Jina naitwa Rehema Godfrey Mongi, ni mke wa Juma Ali Maganga, dereva anayeshikiliwa Sudani ya Kusini kwa sababu ya kumgonga mtu. Alimgonga mtu tarehe 14 ya mwezi wa pili, mtu anayesadikika kwamba ni mwanajeshi, akafariki. Baada ya hapo kesi ikawa inaendelea, walipelekwa mahakamani. Mahakama kwa mara ya kwanza iliamua alipe dola hapo alipe milioni 108 za Kitanzania. Basi tukawa tumeshindwa kuilipa hiyo pesa, ikabidi tukate rufaa. Rufaa ilivyokuja ya mara ya pili, wakasema kwamba deni lile haliwezi kupungua ila linagawanywa mara mbili. Juma anatakiwa alipe dola 10,600. Hiyo nyingine dola 27,000 anatakiwa ilipe bosi wa Juma, ilipe kampuni. Basi ndo tukawa nimekuja tena kuwaeleza ndugu zangu mrejesho unavyoendelea. Tukawa tumepambana hapa na pale, huku na kule, kwenye media kuomba misaada kwa watu tofauti tofauti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa upendo wenu. Pia tunawashukuru kwa kila jambo. Mpaka sasa hivi kesi ilipofikia, lile deni la Juma tumefanikiwa kulilipa. Jumla tumelipa dola 10,001. Tunawashukuru sana ndugu, jamaa, marafiki. Pia namshukuru sana mbunge wangu Anthony Mavunde kwa msaada wako mkubwa sana wa hali na mali. Nakushukuru sana mheshimiwa mtetezi wa wanyonge, na kushukuru sana kwa upendo wako mkuu. Pia naishukuru sana taasisi ya madereva. Pia nawashukuru sana Umoja wa Madereva Dodoma ambayo kiongozi wao ni Kedmond Choelela. Ninawashukuru sana kwa upendo wenu mkuu. Pia nawashukuru sana Watanzania wote, nawashukuru mno kwa kujitoa kwa hali na mali kunisaidia hili swala la mume wangu huko gerezani, kwa sababu peke yangu nisingeweza. Kule kuna gharama kubwa sana kutoa hela ya chakula kila siku, ambayo kwa wiki hela ya chakula ni 200,000. Pia kule kutumia tu simu anailipia, kila kitu kule ni pesa. Kwa upendo wenu na umoja wenu tumeweza kufanikisha hili swala. Tarehe 17 ya mwezi wa 6 ndio tulilipia ile pesa. Kama ulivyoona kwenye hizo dokumenti nilizowaonyesha. Tulilipia mara ya kwanza dola 8,600. Wakasema kwamba hiyo haitoshi, tunataka tumalizie hiyo nyingine iliyobakia dola 3,000. Tukatafuta tena hiyo hela ikapatikana, tukalipa. Baada ya kulipa, wale watu kule tena wamegeuka. Wanasema kwamba deni la Juma limeisha, yeye hadaiwi chochote, inayodaiwa ni kampuni. Kwa hiyo Juma ataendelea kukaa kifungoni mpaka pale kampuni itakapolipa hilo deni lililobakia. Kama kampuni haitalipa hilo deni mpaka tarehe 21 ya mwezi huu wa 7 au kutuma mwakilishi, Juma ataendelea kutumikia kifungo cha miaka 13 mpaka hapo kampuni itakapoamua kutuma mwakilishi au kulipa deni lililobakia. Yaani kwa kweli ndugu zangu, hichi kifungo mimi sikielewi. Juma yupo gerezani, lakini sisi familia yake tunamhudumia kwa kila kitu. Pia Juma ameacha familia nyumbani. Watoto bado ni wadogo, nihudumie watoto, tumhudumie pia na Juma kule gerezani. Inanipa wakati mgumu sana kwa sababu kama ni kuchanga, ndugu zangu mmenichangia sana, mmenisaidia sana. Mpaka wakati mwingine tunaona yani hata aibu tena kuendelea kuomba msaada. Ila sina budi kulileta tena hili mbele yenu, niwape mrejesho kwa kinachoendelea ndio hicho. Na siku tulizopewa ni chache sana, kwamba hiyo pesa iwe imepatikana hiyo tarehe 21 au mwakilishi wa kampuni aende. Nimejaribu kuwasiliana na bosi wa Juma, Gabrieli Musa Kiliki. Nikamueleza mrejesho uliotokea huko, nikamtumia pia na dokumenti za kule. Akasema kwa kweli yeye hawezi kuuza gari yake kwa sababu ya kesi ya trafiki kesi au kesi ya kugonga mtu, yeye auze gari yake, na hawezi pia kutuma mwakilishi yoyote yule kwa sababu hata akituma mwakilishi naye atakamatwa. Kwa hiyo hawezi kutuma mtu yoyote yule kule, na wala hiyo pesa yeye hawezi kuilipa kwa kigezo kwamba yeye hawezi kulipa pesa hiyo ya milioni 70 kwa sababu ya trafiki kesi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko njia panda, Juma kule anaendelea kuteseka, mimi mwenyewe naendelea kuteseka na familia, sielewi hitimisho litakuwa ni nini mpaka sasa hivi. Nimeleta tena ombi hili kwenu ndugu zangu, mnisaidie kwa sababu mimi nateseka na familia, nateseka kumhudumia Juma kule. Bosi hana ushirikiano wowote ule, wala hanisaidii nyumbani wala kumsaidia kumhudumia Juma kule alipo. Ndugu zangu, naombeni msaada wa kisheria, msaada wa kidiplomasia, muweze kunisaidia Juma aweze kutoka gerezani ili swala lifuatiliwe kisheria. Naombeni sana mnisaidie ndugu wananchi, viongozi wote wa serikali, pia rais wangu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ninaomba msaada wako mama yangu, uweze kunisaidia mume wangu aweze kutoka gerezani. Ili swala limekuwa ni la muda mrefu. Pia Juma kule ni mgonjwa, afya yake sio nzuri, anaugua mara kwa mara. Na pesa tulizolipa mpaka sasa hivi ni takribani milioni 35, ambazo hizo pesa ziligawanywa mara tatu. Milioni 30 walilipwa wale ndugu wa marehemu, milioni 3 ililipwa court fees, gharama za mahakama. Baada ya hapo akasema kwamba Juma alishahukumiwa kifungo cha miaka 13, miaka 10 kwa ajili ya deni la ndugu wa marehemu, miaka 3 ni ya kutumikia kifungo cha mahakama. Kwa hiyo hapo ameshalipia hiyo milioni 30 ni ile miaka 10. Kwa hiyo pia anatakiwa alipe hela kwa ajili ya kukomboa kile kifungo, alipie kile kifungo cha miaka 3 ambayo itakuwa tulipe dola 600. Dola 600 ambayo ni milioni 1.5 ya Kitanzania. Kwa hiyo ndio maana inakuja hiyo pesa milioni 35. Mwanzo litakuwa tulipe milioni 108, tukakata rufaa, ambao tulipewa ushauri na watu mbalimbali kwamba tukate rufaa deni linaweza likapungua, lakini msimamo wao ulikuwa pale pale. Rufaa ilichoamua ni deni kugawanywa kwa Juma na mmiliki wa kampuni. Mmiliki anatakiwa alipe milioni 73, Juma yeye alipe milioni 35. Na wakasema kwamba tukilipa hizo pesa kwa upande wa Juma atakuwa huru, ataachiliwa kama ulivyoona hiyo hukumu inavyosema. Tumelipa pesa zote, wamesema tena wanataka mmiliki wa kampuni au mwakilishi wa kampuni aende. Juma ndo ataachiliwa, atakuwa huru. Ndio hayo yaliyoendelea. Nilivyoongea na bosi wa Juma akasema yeye hawezi kulipa pesa yoyote kwa sababu ya trafiki kesi, na wala hawezi kuuza gari yake kwa sababu ya trafiki kesi, au kama wanataka wamwachie Juma hiyo gari yake ibaki, ataifuatilia kwa muda wake.